Shehe wetu anataka kutupa majambo ili mwakani tunarudi haturudi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alqaili fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Subhanalladhi asra bi'abdihi layla من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذي نزل عليه لقد رأى من آيات ربه الكبرى. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وعلما عاليا نافعا وارزقنا اعتبارا برحمتك يا أرحم الراحمين. Sadata alhadirin, awali tumshukuru Mwenyezi Mungu muda kama huu kuamua kutukusanya kwa fadhila zake katika eneo tukufu msikitini kwa ajili ya kukumbuka jambo tukufu linalomuhusu Bwana Mtume Muhammad, ambalo ndiyo jambo linalohusu dini yetu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Muda kama huu kuna watu saizi wapo katika mambo tofauti tofauti, wengine wapo katika huzuni, wamefiwa, wengine sasa wapo katika michango, ndugu yao ndio yuko Muhimbili ama Mloganzila, na wengine hivi yupo Kisakoni saizi watu wanapukia pukia mipogopogo, kila mmoja, na wengine wapo katika mambo hayasemeki ya ovyo. Lakini wewe Mungu kukukirimu, kukuweka katika eneo kama hili kwa ajili ya dini si dogo, ni kubwa sana. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, tusiache kuzidisha sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu yeye ndiye muombezi wetu siku ya Kiyama. Pale itakapoonekana kuna mapungufu mapungufu katika viroba vyetu, hatutoshi kwenda peponi, basi tukimswalia sana twataraji kwa huruma wake Mwenyezi Mungu, Bwana mkubwa huyu atatuombea na sisi walau tukakae pepo, hata ikiwa daraja la 4, si haba. Isiwe kama Bwana Ibilisi aliyekaa kuwaona watu wanaelekea msikitini, wale wanakwenda kuswali, shida nini? Pepo. Ai. Wale wanatoa sadaka, shida nini? Pepo. Wale wanafunga wanakaa na njaa, shida nini? Pepo. Akasema heri ya moto wa nafasi kuliko ni pepo ya kujibanabana, kwa sababu wao wote wakienda peponi hakutoshi, bora nikakae kwenye moto wa nafasi. Mungu atunusuru kwenda motoni. Wazee wangu na vijana wenzangu, jambo la tatu, tuwapongeze viongozi wa msikiti huu na watu wa eneo hili, waumini kwa ujumla, kwa kufikiria jambo kama hili. Wataalamu wa somo la historia wana maneno yao, wanasema waman wa'a tarikha fi sadrihi adafa a'maran ila umrihi. Mtu akiizingatia historia akaiweka katika moyo wake, tafsiri yake inakuwa kama vile kaongeza umri sambamba na umri alionao. Kuyaeleza mambo yaliyotokea zaidi ya miaka 1000 iliyopita ukayasimulia wewe leo, Basi inakuwa kana kwamba na wewe ulikuwepo zama zile. Kuna watu wamezingatia historia ya uhuru wa Tanzania, ukiwagusa watakusimulia min alifin ila ya. Kuna watu wamezingatia historia ya kuanza chama chao cha Kafu, NCCR Magauni Mageuzi, ndio hiyo hiyo, na vyama vingine TANU, CCM na kadhalika, wamezingatia. Lakini kuzingatia historia inayohusu dini yako ni jambo bora sana. Na kanuni qalla qalla tasil mahalla, nenda kidogo kidogo utafika kwenye lengo lako. Wanaposimama akina Sheikh Mjaka kuzungumza historia hii, wakapatikana watu wa kusikiliza, inasimuliwa kila mwaka. Basi baada ya miaka 6 na yeye ana uwezo wa kukieleza kisa hicho. Na mfano mnao, tunaenda kuzika, shehe akimaliza kul huwallahu tatu. Kila siku tunazika kul huwallahu tatu, imefika leo mpaka bwana John naye anasoma, japokuwa sio kwa kupatia, lakini mwisho anafika hiyo hiyo kul huwallahu, lakini mpaka mwisho anafika wala yakul. Kwa nini? Kila siku inasomwa hiyo hiyo. Na kuna watu kwa sala za zamani, wazee hawa wanajua ikisomwa sana siku ya Ijumaa sabihisma, basi baada ya miaka fulani kuna wazee hawakwenda madrasa na wao wanaijua sabihisma kwa sababu inasomwa mara kwa mara. Lakini juzi tulikuwa mahala, Sheikh Ali ibn Sheikh Muhiddin wa Mkoyogole akasema kuna mtu alimwambia, hivi inawezekanaje wewe umekwenda Rufiji ukakutana na majambo kwa kila siku unasimulia hayo hayo, hivi utakuwa uko timamu? Basi mfano wenyewe mbona mbaya? Qur'ani kila siku si ndio tunasoma hii, mbona ibadiliki? Kama kukirudia rudia kitu maana yake ndiyo kinyaa, basi ule ukinyaa ungeanza kwenye Qur'ani. Haichoshi. Na kisa cha Isra na Miraji kimo ndani ya Qur'ani, shaka iko wapi? Naam, mabwana, visa hivi ni viwili, tumevichanganya two in one. Kuna kisa chaitwa Isra na kuna kisa kinaitwa Mi'raaj. Maalim Hassan, kuna watu hapa kama wali tayari, kawape wale waende, unatutilia zogo hapo kipande hicho nje hapo, wape wali waondoke, wale waende zao. Visa hivi viwili, kisa cha kwanza min almasjidi ila almasjid, min sharafi almakani ila sharafi almakani, na kisa cha pili min almasjid ila sama, min sharafi almakani ila sharafi almakani, kutoka msikitini mpaka msikitini, msikiti wa Maka mpaka Baitul Maqdis. Mwaka jana nilisema ita utakavyoita, Baitul Maqdis, Baitul Maqdas, Baitul Muqaddas, umepatia utakavyoita, isiwe nongwa. Ukisema Baitul Maqdis uko sahihi, ukisema Baitul Maqdas upo sahihi, ukisema Baitul Muqaddas pia upo sahihi. Sasa kisa cha Isra ndiyo kutoka Maka mpaka hapo Palestina, Baitul Muqaddas, msikitini mpaka msikitini, ndio inaitwa Isra, na ndiyo kisa kilichotajwa kwa jina ndani ya Qur'ani, na ndiyo kisa kilichotamkwa kwa mara ya kwanza katika kinywa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulipokucha usiku ule. Neno la kwanza alitaja Isra, usriya biya laila. Kwa bahati mbaya kisa hiki kimepata bahati mbaya katika jamii. Watu wanakikumbuka kisa cha pili, Miraji. Hata tunapoalikana tunaalikana twende kwenye kisa cha Miraji, Bwana Isra hatajwi.
Ongezea mpaka wanaopenda kuwapa majina watoto wao wapo walioitwa Miraji, lakini hayupo bwana Isra. Sijui nani kamwita mwanawe Isra. Miraji wapo wengi. Haya, yupo hapa Miraji na ni Isra yupo. Nani anaitwa Isra? Ni muombee dua. Hayupo. Kwa kuwa hivyo ni visa viwili, Sheikh Mjaka na mwanangu Maalim Juma wamesema mashaallah, katika sura mbili mapito yao, falsafa na mawaidha. Wao wameizungumza Israa, mabwana wakubwa hawa, kwa sura mbili, kifalsafa na kimawaidha. Na inatakiwa tafakuri kwa sababu ndio ishara ya mtu kuwa timamu, na ndio maana Ibn al-Qayyim al-Jawzi alipata kusema tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sana. Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sana. Ukatulia kwa muda kiduchu kutafakari, kwa nini Mungu jicho kaliweka hapa hivi, ile jicho lingekaa kwa pale lisingeona? Ukatafakari kwa nini lipo hapo, kwa nini pua inatazama chini? Angeamua pua itazame juu, isingewezekana. Mwisho wa siku kila unachokwenda, Maalim Juma akasema ugote wape Allahu Akbar. Na tumetoka kuswali swala ya Isha. Swala ina maneno mengi, lakini neno gani limetawala katika swala? Allahu Akbar. Ndio mara nyingi, yani Mungu kiboko. Na ukitaka kujua Mungu kiboko, basi angalia kwenye historia ya kuumbwa kwako wewe, acha kule kwa Adamu, wewe umepita pitaje huko ulikopita, kile chombo kilichokutoa, viwanda vile viwili vya kutengeneza mtu, vile viwanda laiti ungewekewa mezani, ungechukua ungeenda kutupa jalalani. Vile viwanda viwili, si unanielewa? Vile viwanda viwili vya kutengeneza mtu vingewekwa kwenye sahani, karibuni tule, ungetukana.
Hapo aswaliwe Mtume hapo.
Lakini vitu vile Mungu hakuviweka afwan khatir, ili tuweze kutafakari, tuone adhamata, utukufu wake, wa kudurata na uwezo wake. Mungu anatisha kiasi gani? Hata pale ulipotoka, hata kama uliwahi miezi 7 9 ikutimia, bwana umewahi, rudi kule kule, subiri muda, urudi. Kwa nini? Mungu anasema thumma sabila, yani haikuwa ni akili ya kibinadamu. Yani ile njia ya wewe kuja hapa tukawa na wewe ukawa unasumbua mtaani, imepita nusra ya Mwenyezi Mungu. Yote hii mulahadha basita, Allahu akbar. Unalijua hilo? Isra na Mi'raaj ni kisa kinachomfundisha mwanadamu kujenga tabia ya kutafakari. Ni kisa kinachomtengeneza mwanadamu kuwa ni mtu wa kuzingatia. Ni kisa kinachomtengeneza mwanadamu katika upande wa kiimani, kwa sababu si kisa cha kiakili. Isra na Mi'raaj ni kisa kinachohusiana na moyo. Kwa nini? Wakati kisa hiki kinatokea duniani, gari hakuna, duniani meli hakuna, duniani treni hakuna, duniani ndege hakuna. Watu walikuwa wanatumia wanyama. Safari mbili hizi achana nazo, kaa na hii safari ya kwanza ya Isra ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka Maka mpaka Palestina, kwenye huo msikiti unaitwa Baitul Muqaddas, Baitul Maqdis.
Kipande hiki ya mbinguni achana nayo. Waarabu wanaeleza kwenda ni mwezi mzima ukiwa na mnyama yuko vizuri, kama gari hiyo VX V8 hiyo, mwezi kwenda tu, fanya shopping, ukimaliza kurudi tena mwezi. Lakini Sheikh Mjaka anasema lailan takliliyatun tabiidhiya, yani lailan, masaa mawili matatu manne, jambo limeisha, si usiku wote, kiduchu. Ni jambo la kiimani. Sijui wenzangu, kisa hiki mnapokisoma, kisa hiki mnapokisikiliza, munakisikiliza kuboresha imani au munasikiliza kwa hamu tu ya kusikiliza, au kwa kuwa hatuna la kufanya? Soma uwezo wa Mungu kupitia kisa hiki, kina umuhimu sana kusimuliwa. Tujenge imani. Nilisema juzi tulikuwa mahala na Imamu Hassan kakimbia, yupo hapa na kijiba chake cha kijani, lakini hospitali rangi mbaya hiyo kijani, kiona imezungushwa kafa. Wewe ipende tu malesh, acha kufikiria safari wanayokwenda watu mwezi kurudi mwezi, ukaona ni uongo, hilo liache, kwa sababu hakuna aya, hakuna hadithi ambayo mtume kasema au Allah amesema kwamba mtume nilikwenda. Aya hiyo hamna, hajasema nimekwenda, hamna aya wala hadithi kuwa nilikwenda, hamna. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichosema nimepelekwa. Kiswahili tu hicho, usriya biyal laila, ndipo aliposema mtume. Na Mungu akasema subhana alladhi asra, nitakuja. Hakwenda mtume, kapelekwa. Mtoto wa miaka 3 akikwambia nimepanda mlima wa Kilimanjaro, tia mashaka, utakuwa utoto wake. Lakini akikwambia nimepandishwa, usibishe, mtafute nani aliyempandisha. Ukimpata utajiuliza anaweza hawezi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akwenda akapelekwa. Tumtafute aliyempeleka kwanza kabla ya kubisha, kwani aliyempeleka nani? Subhanalladhi asra biabdi. Kumbe aliyempeleka Mungu moja. Huyu Mungu kwani anaweza? Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in. Mungu aliyempeleka ndio yule kila kitu anaweza. Wayahudi walikuwa wakivua samaki Jumamosi kuonesha anaweza. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu
Kun fayakun.
Mungu aliwakataza Jumamosi, ndio wakaita Sabato. Sabato ni yaumu sabti, Saturday, si unafahamika? Aliwakataza wakagoma, kuonesha anaweza. Aliwaambiaje? Aliamuru vipi? Kunu qiradatan khasi, mara moja kutoka sasa kuweni matumbili, manyani. Wakabadilika kutoka kwenye ubinadamu wakawa nani? Anaweza hawezi? Kinachokuumiza wewe ashindwe kwenda huko kwa masaa machache nini? Haya, usafiri gani aliyotumia? Swali la pili, Mungu ndio aliyompeleka na anaweza, katumia usafiri gani? Bodaboda, maana ndio usafiri wa fasta. Ukiwa na lako la fasta, nimemwona Sheikh Muhammad Ndete katoka Magomeni fasta, magharibi kaswali Magomeni, kawai.
Kwa nini buda buda? Ndizo alizotumia. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtumia kiumbe, sijui niseme mnyama ama ndege, kiumbe anaitwa Buraq, alismu ala musamma, alburaq alismu ala musamma min albarqi, kama umeme, alburaqu min albarqi. Kamtumia Buraq. Haya, linafri mnyama, kuonesha safari ya maajabu, usafiri pia wa maajabu. Ni mnyama ndio aliyomtumia. Mnyama mwenyewe, maajabu ya pili, ana mbawa. Haya, mnyama na mbawa wapi na wapi? Akitokea ng'ombe ana mbawa, atabaki mtu hapa? Huyo imamu wenu Sheikh Hassan akai ng'ombe alafu ana mbawa. Maajabu ya tatu, sio mbawa tu, aziko mbavuni, mbawa ziko kwenye mapaja. Maajabu, mbawa ziko kwenye mapaja, yani miguu ya nyuma ndio zimekaa mbawa. Sasa ndo anakuja ng'ombe ana mbawa ziko mapajani. Hata wewe msoma barahati ukai. Ukai Imam Shuaib. Ukai. Sasa hiyo utatoka tu ti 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 kama unatwanga.
Sallallahu alaihi.
Safari ya maajabu, anayesimamia Mola mwingi wa maajabu. Tashrifan linabiyina Muhammadin wa li ummati. Huu ni utukuzo kwa mtume na sisi wafuasi wake. Yani wewe baba yako akiwa rofa ni tofauti na yule baba yake tajiri. Sasa sisi mtume wetu ni yule mtukufu. Mungu kaongea na mitume hapa hapa ardhini, lakini mtume wetu sisi kaenda kuzungumza na Mungu wapi? Juu. Sisi si watu wa kawaida, japokuwa kilo zetu 40 50, sisi si watu wa kawaida. Unalijua hilo? Wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ajabu ya nne aliyoisema mwenyewe Bwana Mtume Muhammad kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, yadau hafira inda muntaha tarfi, yadau hafira inda muntaha tarfi. Ajabu ya nne, mnyama kama ndege vile anapaa kwenda angani ili iwe hatua moja. Hatua ya kwanza anakanyaga linapoishia kuona jicho, maanake anakwenda angani akitupa hivi Mtwara, Mbekenyera, ndio mguu mmoja. Nilisema mwaka jana, Mungu angemfanya Buraku kuwa refa, hakuna hata mtu wa kupiga penalti. Maanake miguu 12 ni zaidi ya Marekani. Safari yenyewe ni ya maajabu. Mnyama yuna mbawa, mbawa ziko mapajani, lakini hatua ya kwanza ni pale linapoishia kuona jicho. Nukta ya nne, na gusagusa tu, msichukie watu wa mpunga upo. Nukta ya nne, zogo lipo katika, wamegawanyika watu katika sura tatu. Sura ya kwanza wanakataa hili tukio halipo kabisa, mina khurafati, mambo ya hovyo, hakuna tukio hili la safari hii wanayosema mtume kaenda, hakuna, ni uongo. Kundi la kwanza linasema hivyo. Kundi la pili linasema ilikuwa ni ndoto, na kundi la tatu la mimi, inawezekana na nyie pia, tunaamini limetokea na sio ndoto, bali live bila chenga,
Takbir.
limetokea na vigezo tunavyo. Kigezo cha kwanza tulikisema, tunakaririsha tu.
Aya yenyewe ina nukta chungu mzima. Aliisoma Maalim Juma. Aya ya kwanza surati Bani Israili ina udambu udambu mwingi, na ndio maana Mungu akaileta Qur'ani katika lugha ya Kiarabu na akaeleza katika surati Yusuf kuwa kaiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Mkikielewa lugha ya Kiarabu, Qur'ani mtaielewa. Mafhumu khalaf, Qur'ani itakupa shida kama Kiarabu kwako kinaleta shida. Tuanze basi. Subhana, kipengele cha kwanza, kaenda live. Sababu subhana, hili neno subhana lilokaa mwanzoni mwa aya Mungu halitumii, ila kinachokuja mbele ni kitu sio cha kawaida. Ndiyo maana kaanza na neno gani? Subhana. Ingekuwa ndoto, hakuna maajabu, si ndoto. Wangapi katika ninyi mnaonisikiliza na kunitazama mlishawahi kuota nyie mabarobaro mumeoa, ulipoamka huna mke wala demu? Ndoto. Umemuona usingizini, huyo kaja na busu ukamtwanga, kuamka upo wewe peke yako, ndoto. Na kuna watu walishawahi kuota wametajirika, kuamka pesa ya chai hana, ndoto. Na mwingine mbaya zaidi kashawahi kuota amekufa,
Kweli kweli kabisa.
lakini kaamka yu salama, ndoto. Kulikuwa hakuna sababu ya kusema subhana, laiti ingekuwa nini? Ndoto. Kuonesha ni jambo limetokea, sio la kawaida. Mungu anatusimulia kwa kuanza kwa neno la kuashiria mnachotaka kuambiwa mbele si kitu cha kawaida, ni imani. Subhana. Kigezo cha pili, kaenda live. Ni neno asra. Neno asra, asra kina Sheikh Abubakari hawa wanajua ili neno ni mutaaddi na lazimu yake ni sara. Sara amempeleka asra, lakini mbele ikaja tena bau asra, alafu ikawaje bi. Wale wazee ambao hawajapita madrasa nitakupeni haki yenu. Kwanza naongea na vijana wenzangu, mniwe radhi, alafu nitarudi kila mmoja apate haki yake. Kama mpira tu, kuna watu wanapenda chenga, wengine wanapenda tobo, wengine wanapenda kanzu. Mpira ukikosa kanzu haunogi. Kwa hiyo kila mmoja apate haki yake. Walinasi fima yashikuna, Ahmad Shauqi ndio wanavyosema. Hawa watu katika vitu wanavyovipenda wana madhehebu kama fiqh. Hata michezo, kuna mwingine akiangalia mpira haelewi kabisa, anaelewa ngumi. Mwingine anaelewa draft, mwingine anaelewa bao. Basi hapa na kuombeni radhi wazee wangu kidogo, naongea na wanafunzi wenzangu. Ujio wa hamza na ba ni ishara alikwenda live. Kanuni lilhamzi watadhifi adima lazim wa harfi jarrin in thulathiyan husim. Kitendo cha ujio wa hamza ni kuonesha Allah kafanya, kampeleka. Subhana, utakasifu alladhi, wa yule Mola ambaye kajificha hapo. Yupi huyo? Asabi. Sasa ikiwa hii ni mutaaddi, kwa nini bau imekuja? Na hizi zote ni katika adawatu taadiyatil lawazimi. Ibau imekuja bali ifadatil musahaba. Subhana alladhi asra maa. Kwa hiyo si kwamba mtume kaota, alimchukua kabisa akampeleka. Kigezo chengine, neno abd. Neno abd linapotumika katika lugha ya Kiarabu ni mkusanyiko wa nyama, mifupa na roho. Kikipungua kimoja sio abd kwenye lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo aliposema subhana alladhi asra bi'abdi, haina maana kaenda kwa ndoto, kwa maana roho mwili ulibaki, kwa sababu limetumika neno abdu, maana yake ni mwili na roho kwa pamoja. Lakini Sheikh Mjaka kaitaja aya ya 60 ya surati Isra, hii inaeleza kisa.
Wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnasi. Wanasema neno lilokuja hapa ni ndoto, ru'ya. Ikiwa ru'ya, wanajua wasomaji ambayo ni masdari hiyo Ru'ya ni masdari inakubali ya mabniyu lil ma'lumi na mabniyu lil majhuli, yote masdari yake ndio hiyo. Sumu li ru'yati, ikiwa ru'ya kuona ama kuonekana ni ru'ya, sababu zote masdari yake ndio hiyo moja. Na wachangamsha kidogo vijana ubongo Sikate shortcut. Ala, haya tuje. Almu'minu manfaa.
Kweli.
Wanasema wanaosema ni ndoto, wanasema kwenye aya limetumika neno ru'ya, maana yake ni ndoto. Kama ingekuwa kuona kwa jicho lingetumika neno ru'ya kwa tau marbuta. Na ushahidi hata kwenye Qur'ani, surati al-Fath, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaqi. Kule ni ndoto, kwa hiyo na hapa ni nini? Ndoto. Ndivyo wanaposema. Naongea na vijana wenzangu kidogo hapa, kwa sababu nyinyi ndio mtausumbuliwa huko mitaani. Ndio ru'ya ni ndoto na ru'ya kuona kwa jicho. Lakini pia katika lugha ya Kiarabu inatumika ru'ya pia kwa maana ya kuona kwa jicho, na Waarabu mabedui wamelitumia hivyo, wakabbara liru'ya wa hasha fuaduhu wa bashara nafsan kana qablu yalumuha. Wakabbara liru'ya, huyu bwana alikwenda kusaka nokela mbutuka mbawala paa kule porini, toka asubuhi hajaona kitoweo, jioni ndo anakiona kipaa kinapita pita, akajizungumzia mwenyewe, wakabara liruya, akafanya takbira kwa sababu ya kile alichokiona, sio alichoota. Kalitumia ruya kwa maana ya kuona. Nipo na nyie vijana wenzangu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuota, bali alikwenda live. Kana imani, kwa sababu na tukio lenyewe ni la ajabu. Nukta mbili ama tatu katika Isra, tunagusagusa tu tupige mchele. Katika safari yake Mtume njiani
Sallallahu alaihi
alikiona kipande cha kiumbe kina macho mekundu kuliko jezi ya simba,
Oho, oho.
kina kipande cha kuni kinamsaka Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Kullama iltafata raahu, kadiri Mtume anavyogeuka kumkwepa, akigeuka huku yupo huku, akigeuka huku yupo huku. Inawezekana. Mwanzoni mwa miaka ya 80 nipo madrasa, katika watu waliopata kuja darasani kuja kutufundisha, shekhe mmoja wa kitwarika alikuwa anaitwa Sheikh Kasim Ndekio. Tunakwenda kwa mifano. Aliwahi kutufundisha kasida moja sisi, ya Rabbi turehemu, siwezi kuimba enzi zetu, kasida zetu hizo. Sheikh Kasim Ndekio alikwenda kufanya ruqya. Sasa nyinyi ndio wafanya ruqya, sikilize vizuri. Kwenda kufanya ruqya inakukwama. Alikwenda kakutana na mwanamke anaumwa hapa Mbagala Sabasaba, nyuma pale kwa Ngurumba, awaila 80, nazungumza mwanzoni mwa miaka ya 80, tukio hai. Alianza kusoma Yasini, kapiga vitu vyake, anaanza Yasini wal Qur'ani al-Hakim, chuma kimeanza inama amru. Hajafika aya ya 6, chuma kimemaliza, kinarudia ya pili. Hajafika mwisho, chuma kimemaliza 7. Yani kashapanda kichwani kwa yule mwanamke.
Kimbia. Alikimbilia kwa binamu yake huku maeneo ya Kiburugwa, Kijichi na Kijichi. Tunaambiwa alipofika kufika sitting room kwa dada yake, kamkuta tena kaja live. Innama amruhu, anatoka chini anakwenda juu.
Swaliwe Mtume Muhammad.
Alirudi akafika darasani kwetu kule Maputo kwa marhumu mwalimu wangu Ustadh Yusuf bin Saidi wa Mtanga,
Rahmatullah.
Allahumma ighfir lahu wa Allahumma arhamhu, ndio mwalimu wangu alioninoa noa Qur'an. Msomeni, kachanganyikiwa Sheikh Kasim. Sasa mtihani wa Mungu, sie tunamsomea kile chuma kimeingia kwenye mwili wake, yeye sasa anaanza yeye mwenyewe innama amruhu. Alichukua siku chache tu kafa. Ndio kifo cha Sheikh Kasim Ndege. Alikuwa ni murshid zawiani kwa Sheikh Mtawazi na ndio waasisi wa zawia ya Sheikh Ujukuu. Wa man wa'a tarikha fi sadrihi adafa a'maran ila umri. Kwa hiyo haya yanawezekana. Mtume akigeuka analiona lile nyama. Na huyu jini sio mtu wa kawaida. Kila hatua dua inaanza hapa, umuhimu wa dua.
Sema baba.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwangalia Jibrilu, natoka mrithi hapa. Jibrilu anamshika bega bwana Mtume, anamwambia ala uallimuka kalimatin taquluhunna idha qultahunna tafiat shu'latu wa kharra lifi. Acha waka nikupe vineno, ukivitamka vineno hivyo huu mwenge wake alioshika utazima na yeye atakula mweleka. Tuseme kumbe dawa ipo, bala nipe hayo maneno. Jibrilu anampa dua Mtume, na we chukua, ila usijaribu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi nilivyo ni vile mja wangu anavyonidhania. Vile mnavyoambizana kwa hakuna dua ya pamoja, basi Mungu apokei. Sababu nyinyi wenyewe ndio mmedhania mkiomba pamoja Mungu apokei, si mnaongopeana huko eh? Kila mtu aombe kivyake. Wallahi biriani wakati mwingine mashaqatan wa thiqla. Wanasahau Mtume alipata kuwaambia watu Allahumma inni da'i, sio kwa maana Allahumma ya Allah faaminu. Mabwana, mimi naomba nyie kazi yenu kuitikia nini?
Amin.
Wengi mmoja huyo.
Wengi.
Hamjaelewa? Mbona mnatoa macho kama mmechoka kufunga mnatafuta mwezi? Mtume anasema inni da'in faaminu, mimi naomba dua, nyie masahaba jukumu lake, jukumu lenu kufanyaje? Amin. Alifanya kila mtu kivyake hapo. Tuache mada hiyo. Dua aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati min sharri ma dharaa fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju ilayha wa min fitnati al-layli wan nahari wa min tawariqi al-layli wan nahari illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Mtume aliposema maneno haya, kibwengo kaanguka, moto umezimika. Maana yake nini? Anafundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo darasa kwenu walimu, maimamu, mashehe, musitegemee mutaachwa. Ibilisi katoa ahadi kwa Mungu, la ughwiyannahum ajma'in, nitawavuruga viumbe wako wote, illa ibadaka almukhlasin, hao ndio watanishinda. Kwa hiyo lazima tutatiwa mitihani, mtarogwa. Dua muhimu, dua muhimu. Uchawi upo na unauma.
Swaliwe Mtume Muhammad.
Jambo la pili, nukta kidogo tu tunagusa. Aliwaona watu, sijui kama ilikuwa buldoza, greda, tindo ama nini, lakini walikuwa wakipondwa vichwa tiki tiki kule nyumbani Rufiji, tiki tiki, alafu vile vichwa vinarudi upya automatically kama milango ya airport, ukisogea tu inafunguka yenyewe. Wanasagwa, wanapondwa. Tumekashtuka hawa watu. Ya Jibril, huu mfano ambia, huu ni mfano wa wafuasi wako, watakwenda kugoma ibada ya sala ambayo unakwenda kuichukua. Hili ni trailer, picha kamili bado. Allah Allah na Bwana sala, watu waliteseka sana. Amade Kibindoni, waimba kasida, waadhini, wauza ndimu, mabodaboda, makonda, mabwana sala ndio hazina yetu. Tujitahidi kupambana na nafsi, na hiyo ndio jihadi iliyobakia, jihadu nafsi, kupambana na nafsi yako, kuswali. Uzuri wa swala sasa haichukui muda mwingi. Ustadhi Abubakar katuswalisha, dakika ngapi zimefika? Si 6 7 zimeisha, tena tamu na wandi laini.
Safi safi.
Anakuja mwingine atupigia bayati laini, kasika kidogo, tunapata raha. Maana Qur'ani hiyo burudani, ni mawaidha, lakini tupate raha. Na ndio ninawaambia, ukiona Mungu hajakupa bahati ya kusoma vizuri Qur'ani, wewe kubali uwe maamuma lillahi ta'ala, utawachosha watu. Ukisoma lam yakuni inaonekana ndefu, wakati lam yakuni katika kisa zile kisa urusta lam yakuni ipo. Sasa unakwenda lakali hatu lakali na hapa na shekhe, swala inachosha. Na ndio maana huwa ninawaambia kikanuni na kisheria, imamu hachaguliwi kidini, lakini imamu hachaguliwi kidini, imamu anateuliwa, hachaguliwi. Tumeacha kanuni, imamu naye anafanywa kikao, anachaguliwa. Anatokea mtu yule muuza mafenesi alifu haijui, mimi namtaka huyu awe ndio imamu. Kwa kigezo gani? Maana unamshangaa huyu anayemchagua imamu, yeye alhamdu kuisoma hawezi. Tunakwenda kuchagua imamu na wewe umo. Inna lillahi. Lakini sheria imamu anateuliwa, kunakuwa na watu wanajua vigezo vya uimamu, huyu anatosha. Ndio yale ninayosemaga kila siku. Inafika wakati anakuwa mtu imamu, vigezo hana, Mungu anampa mtihani, tumbo linauma, katika sijida ndio anatoa upepo. Anafanyaje sasa? Ndio kashatoka upepo mchafu, yupo kwenye sijida. Haya, tuache tusiende, tushasema sana kisa hicho na mnakijua. Jambo la tatu ambalo la mwisho, nagusa vitu vitatu tu. Cha kwanza nimetaja umuhimu wa dua, sheitani alimsaka Mtume. Cha pili sala. Cha tatu, Mtume alioneshwa picha njiani. Kuna watu siku wanayolima maajabu na ndiyo siku wanayovuna. Picha mfano, yasrauna fi yaumin wa yahsuduna fi yaumi, au ni kama vile leo wamelima alafu inageuzwa ile picha, siku ya pili wanavuna, lakini wakikadiri wanavyovuna ile miche kilichovunwa kinarudi pale pale. Alipouliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliambiwa huu ni mfano wa watu wanaojitolea sadaka. Thawabu ya sadaka zao ndio mfano huu, yani zinajiunganisha, zinajirol. Na hili ni tatizo. Kuna mtu ukimuuliza leo tarehe 20 ngapi? 25. Mwezi huu ulitoa sadaka mara mwisho lini? Hakumbuki.
Lakini mara mwisho lini kuomba sadaka? Nakumbuka leo Ijumaa nimeomba, lakini ile ya kutoa yeye hakumbuki. Sadaka ni jambo muhimu sana. Katika jumla ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad anasema tasaddaqu fa inna sadaqata fakakun minan nari, toeni sana sadaka kwa sababu sadaka ndiyo poza yenu, ndiyo chombo cha kukunusuruni ninyi na moto wa Mungu. Hadithi nyingine Mtume amesema tasaddaqu fa inna sadaqata la tudfi'u harra alqabri, toeni sana sadaka, kwani hakika sadaka inakwenda kuzima asira na joto kali la kaburini. Mabwana, tutoe. Na walimu wa madrasa sio mmekuwa watu wa kupokea tu akina Chegu, na nyinyi mtoe. Usiwe kipa, tutoe. Maimamu Hassan kaondoka. Imamu unamchunguza siku ya kwanza mpaka ya saba wiki, kila siku anachangia, anachangisha, alafu wewe mfuatilia anatoa. Yeye siku zote saba, jamani tutoe, tutoe. Yeye umuone kutia mkono mfukoni, wewe unatuongopea. Kama sadaka inaleta thawabu na ni muhimu, anza kutoa nawe japo siku moja. Wiki nzima Abubakari utoi. Unahimiza watu watoe tu, haiwezekani. Waislamu maimamu tuongoze kutoa. Siku nyingine huna, lakini siku nyingine na nyinyi mtoe, muoneshe mfano. Haiwezekani wewe imamu utoe kila siku watu kupokea tu, haiwezekani. Alafu na nyinyi wazee wa misikiti muda mwingine waiteni maimamu, je, maimamu, lakini na wewe utoege. Niwaambieni, kwani hakuna wazee ambao mnawatania maimamu? Kama unamtania, lakini ndio ushamwambia hivyo. Maimamu watoe, mashehe watoe. Kama ina thawabu nyingi sadaka, kwa nini wewe utoe? Ina maana hiyo thawabu hiyo taki. Muda umekimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi.
alipofika Baitul Maqdis, pale aliletewa vinywaji. Katika riwaya imekuja viwili na riwaya nyingine ilikuwa vitatu. Kulikuwa na maziwa, kulikuwa na maji, lakini kulikuwa na pombe. Poza koo, safari ndefu. Tumekaangalia, akapiga ananado maziwa. Riwaya nyingine inasema moja ya vyombo kulikuwa na asali, kanywa maziwa. Jibril alimwambia ikhtarta alfitra, umeteua ungwana. Juzi nilisema mahala Mungu amepanga mtoto anyonyeshwe maziwa miaka miwili, haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa, miaka miwili kwa mtu anayetaka kufuata utaratibu wa unyonyeshaji. Leo umekuja uzungu, ananyonya maziwa ya mama mwezi au miezi miwili, anaachishwa kwa sababu mama anafanya kazi, mtoto anapewa maziwa ya ng'ombe. Na ndio maana watoto tuliokuwa nao tabia zao za king'ombe, ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe. Yaani akikaa na wenzie dakika 5 tu kashaanzisha ugomvi. Kichwa tu. Si ndio ng'ombe wanaofanyaga kidogo tu. Watoto wanabeba tabia za king'ombe ng'ombe.
Sio umechafuka leo. Swalie Mtume Muhammad.
Wasomi wanajua. Watatusaidia kina Maalim Kisai, wasomi wa kisekula huko kwenye mambo yao. Nimemwona mwanangu Hamza, lakini hasomi mambo haya, hajui. Yeye anasoma sheria. Maziwa namna yanavyotumika na kufanya kazi katika mwili wa mtoto kwa mgawanyiko wake, yana kazi zake. Ndio maana Mungu kapanga miaka miwili. Kuna kipindi yale maziwa yanakwenda kuchangamsha na kukomaza joint, mafasi, na kuna miezi yale maziwa yanakwenda kumlegeza mtoto yamtambue mama, na kuna wakati maziwa yanakwenda kumtengeneza mtoto yamtambue amtambue baba. Waliofuata mazingira Asilimia kubwa wazee waliwajua baba nani, mama nani. Watoto wetu wa maziwa ya ng'ombe, anamwambia mama, mimi mwenyewe ningewahi ningekuzaa. Mama usimtishe watoto maisha, lakini ng'ombe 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 ng'ombe. Tusiache mfumo aliotuwekea Mwenyezi Mungu. Ndio maana alituletea nini? Maziwa. Mtume katika kunywa pale katufundisha kitu, maziwa ndiyo kila kitu. Leo mpaka madaktari, aliyekunywa sumu, ukitaka kuua sumu ni nini?
Maziwa.
Mashia wanasema taratibu, akina Sheikh Abubakari wanajua hata mtoto katika kuilainisha na kuikomaza akili, dua yake inatumika maziwa. Wanajua maziwa ndio yanayotumika. Mtoto akizaliwa, akishakomaa, maziwa yanatumika. Inasomwaje? Inasomwa zile Iqra aya 5. Zinasomwaje? Sio siku yake leo. Zile aya 5 za kwanza. Na watoto wote wanaosoma shule waliosomewa hizi, hayupo aliyefeli. Hii nayo si elimu ya ugali, hatutoi bure bure.
Kweli kweli.
Mtatoa macho labda mtasema sisemi. Aya 5 tu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana. Hizo 5 hizo zinasomwa kwa utaratibu. Anatoboa tu kama anataka kweli kusoma. Manake muda mwingine Yasini dawa, lakini mbio uwe nazo. Usichokoze polisi ukategemea nasoma Yasini. Kama una mbio watakukamata, watakupiga. Wachokoze, soma Yasini na mbio unazo, hawakupati. Lakini Yasini umekaa hapo hapo utagongwa na jela unaenda. Yasini dawa, lakini mbio uwe nazo. Ukibebwa shikilia, ndo maana yake. Kwa hiyo Allah Allah mabwana, maziwa tupende kunywa maziwa. Pale vyombo vile vilivyowekwa, kila chombo kina kazi yake pale, isipokuwa vimezidiana ubora. Kuna maziwa na kuna nini, asali, kuna maji, hivyo vitu vyote kuna habari zake hapo. Muda hautoshi. Ungekuwa na muda wa kutosha, tungeieleza asali kidogo, tungeeleza maji kidogo, alafu hayo maji yamegawanyika.
Asante, asante.
Ndiyo, kuna maji ya mto, maji ya chemchemu, Kuna kisima cha kawaida, kuna maji ya bahari, alafu kuna maji ya mvua.
Ndio.
Wasomaji wanajua anzalna minas samai ma'an tahura. Kwa nini Mungu kasema tahura, maji ya mvua? Watu wazinguo wanajua hiyo aya hiyo. Mungu kasema, akusema ma'an tahira, tahura, taadia hiyo, maji yasafishayo. Yanasafisha nini? Wa adamu dhikri almutaaddi wa adamu dhikri almaf'uli fi almutaaddi yufidu alumuma, maji ya mvua. Siku nyingine kenda mbinguni kawakuta mitume, tushasema sana. Kenda Jibrilu akamwambia, tulipofika huko nenda wewe, mimi huko siendi. Wenyewe wanasema Jibrilu alimwambia mtume, wewe ukienda utatukuka, mimi nikienda nitatukutika. Mzee Jafari Sadiq rahmatullahi alayhi akasema, a'la samai sama Muhammadun Jibrilu qala lahu taqaddam. Kule juu zaidi ya mbingu aliyeweza kufika ni Muhammad, ndio kaenda kule.
Sallallahu.
Jibrilu mwenyewe alimwambia mtume, wewe uko nenda wewe, mimi mwisho wangu hapa na kusubiri. Mtume kaenda kaanguka sajida, kaambiwa nyanyuka. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, sal tu'ta, nyanyua kichwa, sio muda wa kusujudi, omba unachotaka utapewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akadeka. Sasa tena Mungu niombe nini? Mpango wenyewe wote ushagama. Ibrahimu umemfanya kipenzi chako, kad ittakhadhta Ibrahima khalila, mimi naomba nini? Wakallamta Musa taklima, Musa umepiga naye story. Kuna raha kama kuongea na Mungu? Mungu akakufanya kipenzi, mimi naomba nitapata nini? Mwenyezi Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kad ittakhadhtuka habiba,
Swaliwe Mtume Muhammad.
wewe nimekufanya ndiyo habibu wangu, kipenzi wa ndani. Na asili ya habibu lako lake lake lako ni zaidi ya nafasi yoyote. Maridhal habibu fazurtuhu fabari fabari, maridhal habibu fazurtuhu famaritu, faatal habibu yazuruni fabaritu. Habibu wangu kipenzi changu cha ndani, siku moja alipata kuumwa. Abubakari anamzungumzia Mtume Muhammad. Nilipokwenda kumtambua, nilipomuona analalama anaumwa, kwa ule huruma na mapenzi, famaritu ghafla, nami nikarudi na homa, nimerudi nyumbani naumwa, kwa sababu nimemuona mpenzi wangu anafanyaje? Kumbe na yeye kuniona mimi kapona. Faata alhabibu yazuruni, akaja kipenzi changu kuja kunitambua hali, nilipomuona kapona, fabaritu, na mie nikapona. Ndio mapenzi haya. Nyie wake zenu wakiumwa mnaumwa, au tuwaulize wao huko na wakidu, tukiumwa wanaumwa. Mwanamke anakesha kubembeleza mtoto, nyimbo zote anamaliza, za Kofi, za Diamond, kasida zote, oh, anaimba zote. Wewe unamwambia taratibu, unanisumbua mimi nalala.
Mtume Muhammad.
Allah anamwambia Mtume, kad ittakhadtuka habiba. Nafasi kubwa sana ukiipata kwa mtu. Wewe habibu huwa anakaa upande wa kushoto wa mwili, tena pale kwenye moyo ndipo anapoishi habibu, pale kwenye moyo. Mkeo habibu imezidi, utamwita tabibu. Unaona ni cheo kikubwa, cheo kidogo sana. Si kweli tabibu ukishikwa na kutibu, baada ya hapo si basi daktari unampenda kila siku, si unapoumwa tu, ukipona una mpango naye.
Sheikh kachafuka leo.
Mke ukimwita tabibu cheo kidogo mno,
Sheikh kachafuka leo.
eh? Na ukitaka kuamini, watu wote wasubiri barabarani wanaposafiri au wanapotembea, waone wake zao wamewaweka wapi. Kama kuku, mtoto yupo nyuma, mwingine kulia, mwingine kushoto. Lakini anayependa watoto bata anakaa na kaba nyuma huko, watoto mbele. Bata aachi mtoto nyuma, na mke aachwi nyuma. Shehe, mke anakaa mbele, mwenyewe unakaba huko. Imeshindikana, mke anakaa kulia, mke awekwi kushoto kama kopo la chooni.
Sheikh kachafuka leo.
Mnajua hizo habari? Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anampa swala 50. Anampa swala 50, nenda kawape watu wako. Mapenzi hayo. Kutwa ngapi? 50. Kutwa moja tuswali swala 50. Hata mayele tusingeangalia. Maji ingekuwa dakika 5 swali, dakika 5 kuswali, mpaka zinatimia ngapi? Si ndio dunia? Maana kuna watu shekhe wanaishi duniani kama wamekufa au wapo akhera. Shekhe, ishi duniani, wala tansa nasibaka. Mungu ndio kasema kipande hiki usikiache hiki, usifanye ya hovyo tu, lakini yale yanayofaa na wewe uwepo. Shekhe, mtu mpaka simu anaona haramu. Hey, wa shekhe, kuna watu pesa anazo anunue TV bila. Hawajomba nyie, hapana nyie. Watu wa adabu wanatuambia waman asha fi ghairi hinihi mata kaiban, mtu akiishi zama sio zake atakufa kibudu, utakufa vibaya. Ishi, yani wewe upo katika karne 21, maisha yako ya karne ya pili. Yani Kariakoo nataka uende na punda. Maisha gani shehe? Mungu mwenyewe kathibitisha ndani ya Qur'ani, wa tilkal ayamu nudawiluha baina nnas. Lazima ujue maisha ya dunia. Wazee wetu wakati mtu anajidai ana bonge la redio la fahari, ilianza 277. Redio ya fahari hiyo 277, redio ya bao hiyo, mtu akiwa na hiyo mfalme.
Ikaja ile Panasonic fulani ile, ikaja ile huku mbele imekwenda imekwenda, sasa hivi kwenye simu kila kitu upo. Sasa hivi imekuja subwoofer, zipo hizo Sheikh subwoofer hatari. Sasa nasema hapana, unataka zama zile tuvae kanzu mlizovaa nyinyi za Marekani Tanga. Nenda na dukasi ya dunia. Swala 50. Mtume anarudi kama kawaida, wingu wa saba pale yupo mwenyewe pale Ibrahim al-Khalil, ambaye Qur'ani imeeleza huwa sammakumul muslimina min qabl, jina la Uislamu katoa baba mzee Ibrahim. Ibrahimu ana vipi, nimerudi huko nimepata hivi, asante, lakini nakuomba mwanangu. Anamwambia Mtume, kawaambie wafuasi wako ala ala miche ya peponi waatikize kwa wingi. Wama gharasul janna, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala haula wala quwwata illa. Hiyo ndio gharasul janna. Miche ya wapi hiyo? Sana tuseme maneno hayo. Siku hizi dunia imetuteka. Mtu likimkuta akijikwaa mama akifanyaje, basi siku hizi imehama. Mtu likimkuta jambo anatukana. Mwanzo ilikuwa mama kaumia, siku hizi anatukana. Na imefika mpaka wanawake wakiosha vyombo, sufuria ikianguka anatukana, anataja kitu. Dunia imefika huko. Kumbe tuna maneno tumeambiwa tuyapende. Hata nyie vijana wa bodaboda, Allah atakulindeni. Semeni sana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi. La basi hata kulala unashindwa kusema sisi na nzi sawa sawa, yani unalalalala tu, unaota ndoto za ajabu, mara umechukuliwa, mara unafukuzwa na ng'ombe, ng'ombe anafukuza mtu. Si tunalala ovyo ovyo maskini. Mara mtu anaota anaruka. Sasa mtu nakuruka wapi na wapi? Kama kuraku. Haya, imekwenda mpaka akafika kwa Nabii Musa. Usisahau Nabii Musa kijeba katika wao, labda futi 7 futi 8, huyo ndio kijeba. Watu wa Nabii Musa, watu wa Nabii Musa hapa unene. Riwaya imekuja yale manyoya ya kifua ya Nabii Musa, hata angevaa kanzu mbili hizi za sasa, basi yale manyoya yalikuwa yanatoboka kama miba za Mungu. Walikuwa watu.
Jitu
Nabii Musa alikuwa kiumbe, kenda hewani, mpana, bauza.
eh.
Yaani ile magunia ya double kidney ya kilo 150 anaweza akaweka yale 20. Anafika kwa Nabii Musa, mtume ndo anarudi Vipi? Ndo narudi. Umepewa nini swala? Haya, niambie mwanangu, umepewa swala ngapi? 50. Do 50. Kanyanyuka. Umeniona hivi mimi na watu wangu ndio hivi hivi. Si tulipewa mbili tu, zilitushinda. Mbili, swala mbili, rakaatani bilghadati wa rakaatani bilashiya, asubuhi mbili na usiku mbili, zilitushinda. Nyie mamilikimu kilo 38, swala 50 hamuwezi. Nenda kwa Mungu kaombe akupunguzie. Riwaya zimekuja mbili, kuna riwaya zilipunguzwa 5 5 na kuna riwaya zilipunguzwa 10 10, mpaka zilipofika 5 Allah akamwambia Mtume, mwisho sipunguzi. Hizo ni 5 kiutendaji, kimalipo ni 50. Ukiswali swala moja unaandikiwa umeswali 10. Alafu 10 mara 10 ujue, kwa sababu alhasanatu biashri amthaliha, ibada moja unalipwa mara 10 yake. Sasa hii ni kwa sababu ya kulipwa 1 kwa 10, na nyingine ofa sala 5
Sasa tulia tu.
mpaka anashuka nazo kufika asubuhi.
Eleza kwa ufupi ufupi. Mnaona kisa kilivyokuwa kirefu. Yaani hapa mimi ndio nimejitahidi kukisqueeze. Lakini wenyewe wazee wanajua alikuwa mtu akikaa hapa, thumma saida ila samai sadisa, mpaka alfajiri. Kile kitabu Hashiyatu Dardiri ina unguruma. Ndio hivyo. Kufika asubuhi, Mtume anatakiwa alichopewa waambie watu. Anafanyaje? Apite nyumba kwa nyumba, apige mbiu ya mgambo. Mtume anatafakari, katoka kumekucha, kakaa barazani, kajiinamia. Mungu anasema nakuletea mgambo, atapiga mbiu za mgambo bila kujijua, matangazo bila malipo. Abu Jahali anapita, kamwona Mtume kainama, ya Muhammad im sabaha, Muhammad umeamkaje? Ndio maamkizi yao im sabaha. Kwa lugha nyepesi, umeamkaje? Habari za kucha, salama. Mbona nakuona hivyo, una jambo? Nalo. Kasogea, si unajua wambea, kumbe kaletwa na Mungu. Haya, jambo gani? Usriya bia laila, leo nimepelekwa kwa mwendo wa ajabu. Ala ila aina? Haya mwenzetu, ulipelekwa wapi? Ila baiti al-Maqdis. Ala thumma asbahta baina dhahranaina, kisha tumeamka wote hapa We jamaa akubisha, anasema huyu wale waliokuwa wanamwamini leo ndio watamtia masingi. Asante. Unaonaje niite watu, utawaambia habari hizi? Nitawaambia. Ukienda kwetu Rufiji, manake alipiga kikolingo. Haya, kuno njooni nyie Wandengereko, Wazaramo mweja mabwe, kuna habari huku. Si wanaofanya hata wale mgambo, kesho mkutano na siku wanazunguka. Abu Jahali alifanya kazi hiyo bila kujijua, anamrahisishia kazi Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mungu kawaleta wale watu kwa kazi aliyoifanya Abu Jahali bila ya malipo. Walipokusanyika kakaa pembeni ya Muhammad, haula au waambie zile habari. Mtume akaanza kuwaambia sallallahu alaihi wasallam, 1, 2, 3, 4. Riwaya anasema kuna watu walipiga makofi, umeogopa leo kiboko. Wengine walipiga bandu, yaani bongo umezidi. Yaani safari ya mwezi kwenda mwezi kurudi, we kipande kidogo kidogo, masaa mawili matatu tumeamka pamoja, awe tena umezidi. Wengine wakasema itakuwa karogwa huyo. Wengine wakawa wanasema itakuwa kapatwa na kichaa. Abu Jahali akawaambia ngojeni kwanza, msimbishie, si kuna ndugu zetu ndio wanakaribia kurudi. Kama kweli alikwenda angewaona. Bwana, kuna timu yetu wameenda kufuata biashara. Kama wewe kweli ulikwenda mpaka huko Palestina, uliwasema naam, niliwaona. Na kuna ngamia mzee ana mabaka mawili ya kijivu upande mmoja kati. Wakaanza kutikisa kichwa, kweli idadi yao kadhaa, wanyama wao kadhaa, niliwaona mahala fulani, lakini kuna mahala walienda kujisaidia, mimi nimepita nikaona kile kiriba, kikopo cha maji, mimi nimekunywa. Wakija muwaulize walikiona, na kama walikiona maji waliyaona, nimekunywa mimi. Itakuwa kweli. Kaambia hapana, hilo atachana na hatujakubali. Haya, wewe umesema umefika kule msikitini, tuambie msikiti una milango mingapi? Madirisha mangapi? Nguzo ndani ngapi? Sijui. Kwa nini kaenda kukagua nguzo kule? Yaani kama ule msikiti wa rafiki yangu Sheikh Walidi Magomeni. Bwana, leo nimeswali kule, una nguzo ngapi? Sheikh nani anaweza kusema hivi? Lakini wallahu ghalibun ala amri, Mungu kwa sababu jambo lake alifeli, akamwambia Jibril ufanya kazi. Jibril akauchukua msikiti wenyewe akamwekea mtu wasimulie.
Pande huku na milango kadhaa, huku huku huku, ingia ndani, sabu nguzo fasta. Alikuwa anazisema fasta kalamhim bil basar. Kamaliza, Jibril kaurudisha msikiti, wale hawamuoni. Mtume anaeleza with confidence. Sasa si kitu kipo hapa, unaongopaje? Abu Jahal alisemaje? Amanatu faqad asabta. Maelezo ndio humo, lakini muongo, hajaenda. Hajaenda. Maelezo lakini hajaenda. Muda umekwenda. Hiyo ndio safari, na wabishi wapo. Juzi nilisema msikitini kwetu kule, na imamu wangu ndio hapo, simwachi imamu na maamuma siku zote. Naweza kana mahala mkapewa kuku, imamu anafanya kazi yake, anachinja. Unaona? Ukisoma katika kisa cha Nabii Isa, katika miji aliyopata kwenda ni mji wa Chifu Yeriko. Yeriko, chifu huyu alikuwa na mtihani, alikuwa na jicho moja, kwa maana hili lingine limekufa, si kwa maana hana kabisa, halifanyi kazi. Ukisoma Nabii Isa alipofika kule, wale walimwambia, wewe hujatumwa na Mungu, muongo. Nimetumwa na Mungu, muongo. Kwa chifu Yeriko kulikuwa na watu wasioona, viwete, yani vituko vituko, viziwi walikuwepo kwa chifu Yeriko. Wakamwambia, kama kweli wewe Mungu kakutuma, mwambie Mungu na sisi tutembee, viwete wamesogea, tuwe kama wewe. Kiwete mmoja aliposema neno hilo, kiziwi naye akajitokeza, na sisi tusikie. Mungu nao Nabii Isa kaamanika, kisa sahiha. Nishashindwa. Mungu akamwambia, omba dhahiri wakusikie. Nabii Isa akamuomba Mwenyezi Mungu, viwete wakasimama, viziwi wakasikia, mabubu wakasema, vipofu wakaona. Alianza yule kiwete, bwana tunakushukuru, wewe nenda, hapa hakuna mtu wa kukuamini, wewe nenda tu. Kwa chifu Yeriko. Kwa hiyo maelezo na maswali yote Mtume alikuwa anazungumza kwa kujiamini, akiamini kuwa watafanyaje? Watamuamini. Lakini matokeo yake ndio waliongeza kumdhalilisha. Abdullah ibn Uthman radhiyallahu anhu alikuwa anatikisa kichwa mpaka yale maneno aliyosema Sheikh Mjaka, Abu Jahali anapiga kelele, anazunguka, no, huyu jamaa tena jamani, mnemfuata ndio huyo, mnamsikia vibomu hivyo. Anasikitika, bwana we unampinga hayana kabisa ndugu yako. Mwiza, kwani wewe unakubali? Mimi sio haya madogo. Mimi akiniambia kafika mbinguni naamini. Huyu jamaa hajawahi kuongopa. Maana kuna mtu mwingine akisema unauliza mara mbili mbili, kweli? Na kuna watu kule kuongopa ndio uradi wao. Asipoongopa anaumwa. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anajulikana mpaka wao ndio waliomuita nani? As-Sadiqu, kijana mkweli, al-Amin, mwaminifu. Hana sifa hiyo ya uongo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kisa ni kirefu, tunadokoa dokoa ili mradi tukizoee na tujenge imani, muda haututoshi. Niwaombe mabwana, kama nilivyosema, tumegusa nini? Dua. Tufanye sana dua. Tukagusa sala, tujitahidi kusali mabwana. Tukagusa sadaka, sadaka ndio mpango mzima. Lakini tusimamie unyonyeshaji sawasawa wa watoto zetu. Mule katika ile safari kulikuwa na vitu vingi vya kibaraka kama ile inzil fasalli hahuna tabarukane, lakini siku hizi wamekuja watu wanasema hakuna baraka. Nayo tuyaangalie nani anasema. Niliwaambia mahala siku moja, wanaosema hakuna baraka, Anas ibn Malik hakurithi kitu kwa Mtume, amekufa akiwa na umri wa miaka 107. Alichokipata yeye ni bakora ya Mtume. Aliwaambia wanawe wakati anaumwa, nikifa bakora hii niwekeeni niondoke nayo kwenye ubavu wa kulia. Bakora, fimbo ya mti, nini?
Tabarukan. Nyie leo mmekuja mnawaambia watu hakuna baraka, labda nyie hamuna baraka, lakini sisi tunaamini msikitini hapa kuna baraka. Muda umekwenda. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.